Ya wabunge waliopiga kura ya ndio dhidi ya mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 sasa wameonekana kujutia hatua hiyo na kuomba msamaha mitandaoni na hata kwenye hafla mbalimbali za umma. Hatua hiyo inajiri baada ya kushuhudiwa maandamano yaliyosababisha uharibifu wa mali, majeraha na hata vifo. Aidha, wengine wamemtaka Rais William Ruto kuvunja bunge na kuitisha uchaguzi mpya humu nchini. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Baada ya kushuhudiwa kwa maandamano kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024, sasa baadhi ya wabunge kutoka eneo la Bonde la Ufa wameanza kuomba msamaha kwa hatua yao ya kuunga mswada huo mkono. Mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie aliandika kwenye ukurasa wake wa X nikinukuu, "Ninaomba msamaha kwa matamshi niliyosema nikiashiria maandamano pamoja na picha zilizosambaa mitandaoni kuhusu maandamano hayo. Matamshi yangu hayakuwa na mwongozo wa kweli wala wa haki." Kwingineko, mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Momaro alianza kwa kumpongeza Rais William Ruto kwa hatua yake ya kusalimu amri na kudinda kutia sahini mswada huo.
Kwanza kabisa ni kushukuru Rais wetu kwa kuamua kurudisha Finance Bill 2024, kuirudisha kwenye bunge liwezwe kujadiliwa tena. Na kama kuna njia ambayo tulikosea sisi ambao tulipiga yes, tunaomba msamaha.
Awali wabunge kutoka eneo la Bonde la Ufa walikuwa na misimamo mikali kuhusu mswada huo, wengi wakikosa kuelekeza misimamo yao, na sasa wameonekana kusikiliza kile wananchi walikuwa wakitaka.
Ule mswada wa finance bill tuliweka kando, tukasema wacha tukae chini, haswa na wale vijana ambao wanajiita Gen Z, Generation Z, tutakaa chini na wao tuwasikize, kwa sababu hao ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu.
Mswada huo ukitarajiwa kujadiliwa upya bungeni, mbunge wa Nyaribari Masaba Daniel Manduku amemtaka Rais William Ruto kuvunja bunge na kuitisha uchaguzi upya chini ya siku 90. Mbunge huyo alikuwa akizungumza akiwa katika kaunti ya Kisii.
I want to state here that as elected leaders, we are the problem. And I want to ask the president to immediately dissolve the National Assembly and call for elections within 90 days.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.